It's only Swahili that I know.
Tuache.
Let's stop.
Tuache kuvamia vamia, Mungu anasema.
Let's stop wanting to be something that we cannot be.
Hivi unaweza kuingia lugha zimoja za watu hapa kwetu.
Like we can speak one language right here.
Utakuja kukuta Kiingereza mtupu kuanzia chini mpaka juu.
You will see that it's English from the beginning to the end.
Uliza mtoto Kibembe hajue.
Ask a kid what's your name, they don't know.
Wengine wanakuwa wanavamia kuoa hata wazungu.
And some people even want to marry white people.
Mungu anasema tuache.
God is telling us to stop.
Tuache.
God is telling us to stop.
Basi huo ni ujumbe.
That's the
Yaani nilisema tangia ile wiki nilikuwa namwambia msimamizi ni useme, akanizuia.
I wanted last week I was trying to testify, but they said no.
Lakini naona leo niseme.
But I see today I have to say it.
Kwa sababu nasema, hiyo hapa Kongo watu wanajamulia, kila mtu ana miaka yake ya kujamulia.
Because everybody have their own language of knowing.
Hapana, Mungu anakataa. Wana wa Israeli hawakujamulia.
No, God is saying no because the kids of Israel, they did not change their culture.
Walikuwa na lugha yao na mila yao vile vile, hawakuwa hata mmoja wa Misri pale.
They had their own language and their own culture. They did not change it at all.
Asante.
Thank you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Namona nalembe Goligota kwa ulo witanga mmonya na oyo nisi senine wa Yesu monya wa byose na oyo nisi senine wa Yesu monya wa byose Shaboza wisemba bya mbesi byasona kabyozo wakicha lubaka na monine Yesu aiyeke na bilondama lubaka na monine Yesu aiyeke na bilondama Makambo matata abeja yaboya na ute wa mtima makama okwatija nichange lwake logendo makama okwatija nichange lwake logendo Niye lobonga lwa mtima bimushindane ale na ale na Yesu napachiwane iya wakwate nicharesi na Yesu napachiwane iya kwate nicharesi Twabona wiyeke owe owe wa Yesu monya aokolole maboko nalogo iwakwatija ao aokolole maboko make nalogo iwakwati. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Thank you.
Ya, ni nambari 51 kitabu cha wokovu. Ifika nyumbani unaangalia kisi wananishida aliimba na ile iko sawa sawa. Ya kusema kwamba lugha ni ya muhimu sana.
This to say, language is very important.
Lugha ni ya muhimu sana.
Language is very important.
Ni lazima watu wajifunze lugha yao.
It's a must for people to learn their mother language.
Tusiachilie kabisa.
Let it not go.
Hata ijapokuwa tunaongea Kiswahili hapa,
Although we may speak Swahili here, so that everybody may be able to hear.
ni sawa watu wote wasikie. Tukiongea Kibembe, kuna wale ambao watasikia vizuri na kuna wale watasikia.
If we speak Kibembe, there's those who will not hear it, and there are those who will hear it.
Na hata Kiingereza tuendelee kuongea Kiingereza hapa, kuna wale wanasikia na wale hawasikie.
And even if we speak in Swahili, there's people that will hear and those who will not hear.
Lakini Kiswahili iko sawa vile watu wengi ndio wanaelewa kidogo.
But the Swahili language is where a lot of people understand.
Ndio sababu tunaendelea kuongea.
And that's the reason why we share language.
Lakini ukuja na wimbo wako,
But if you come here with your song,
ukuja na ushuhuda wako,
or come here with your
Lakini tukiwa nyumbani, tukiwa hapo nje, tugonge kibembe, tuachane na Kiingereza.
But if we're home or when we're outside, let's speak in the mother language. Let's leave English.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi tunaenda kipindi cha sadaka yetu
It's time for offering.
ya tunajua jinsi tunatoa sadaka.
We know how to offer.
Chombo kidogo, kuna wengine hata tukiongea hivi hawatasikia.
This one right here. There are people, even when we say this, they will not hear.
Atakuja tena na envelope yake anakuja tia hapa.
They will come with the envelope and they will put it in this basket.
Sio kweli.
It's not true.
Tunasema hiki chombo
This basket
ni ya sehemu ya 10.
is the 10th.
Ulishindwa kuongea ushuhuda yako hapa,
You were not able to testify here,
ama ulitoa ushuhuda, pesa zako unaweza kuziweka hapa.
or you did testify. Your 10th goes in that basket.
Ushuhuda pamoja na sehemu ya 10 unaweka hapa.
Testimony and the 10th is on this basket.
Hii sahani kubwa hii ndio chochote ulicho nacho kumtolea Mungu.
This larger basket is whatever you may have to offer God.
Sadaka kawaida tunatoa hapa.
The normal offering, we put it on this basket.
Basi twende na uimbaji wetu, twende na wimbo ya kutoa sadaka zetu.
Let's go with our singer. Let's go with the song for our offering.
Hakuna kutuimbia kisha wimbo wa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu wimbo ni wa watu wote jamani, tuimbe.
This song is everybody. Everybody, come on, let's sing.
Mbingu zikifunguka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa. Mbingu zikifunguka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa.
Ikiitwa nitaitwa.
Naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa.
Funguka naamini Bwana,
Mbingu zikifunguka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame wima tuombee sadaka zetu.
Let's stand up.
Ya ningeomba tu ndugu yetu
I will ask
Shemasi Yalala, nimemwona kwa mbali hapo, akuje kupokea sadaka yetu
our come and pray with y'all.
na sisi wote tukae wima.
Yeah.
Ya waombee wote ni baraka. Alikuwa bado hajatoa.
Yesu asifiwe. Wakati wa kupokea sadaka.
Ndio.
Baba Mungu, tunakushukuru na tunapiga asante. Baba, tunatia mikononi mwako katika sadaka hii. Wale wenye walitoa na wale kutoa Baba, lakini siku nyingine watoe. Baba, tuna mengi ya kusema, ila tunashukuru kwa yote kupitia jina la Yesu na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Ya, karibu sana Bwana Yalala pamoja na familia yote.
Welcome, Yala. Hey.
Karibu, karibu sana.
Welcome, welcome.
Ya, ijapokuwa
Even though
ya, kwa hiyo tunashukuru sana kabisa.
we thank you,
Bwana Yalala iko nyuma yetu tu kabisa.
Mr. Yala is behind us.
Chagua Yalala na Yala.
Samahani sana jamani. Ni Yala. Na kuna mwingine Yalala. Basi inakoroga watu.
Amen.
Asanteni sana.
Thank you.
Ya acha tuite Hoziana Band.
Let's call Hoziana Band.
Hoziana Band kuja hapo mbele tuimbie
Hoziana Band, come and sing.
ili wale walifika nyuma wajisikie nao kwamba tuko ndani ya Mungu.
So that the ones that were late, they can hear that we're in the spiritual.
Karibu sana waimbaji wetu.
Welcome.
Amen. Amen. Amen.
Wokovu wa mwanadamu, wokovu wa mwanadamu.
Jiunge nao siku moja.
Come and see.
Naona alikuwa sema hata simama, nilikuwa namuona hapa.
He was listening, he was going to stand up. I was watching.
Na mwingine nilikuwa namuona.
And I was watching another one.
Chapa makofi kwa Yesu.
Hey!
Haleluya, haleluya.
Hey!
Yeah, ni furaha kubwa kabisa
It's a good time.
kwa uimbaji wetu. Ukialikwa sehemu kabisa, uniite na mimi nitaenda.
If you guys are invited somewhere, call me and I'll go.
Si ni kweli?
Hey.
Na Bwana Ale atabakia. Labda pastor ndio atabakia, ndio atakuwa mkazi. Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Basi ni kipindi cha kusikiliza neno.
It's a good time to listen to the word.
Sijui mwalimu atakuwa pamoja na watoto wake.
I don't know if the teachers will be with the kids.
Na kama hakuna nafasi basi tunabaki sisi wote.
And if there's not an opportunity, then you guys can sit.
Labda ningeita tu shemashi.
I will call the...
Shemashi kama iko tayari akuje haraka awashe hii chombo.
If the Shemasi is ready, come and take these things.
Nataka kuwasha. Ya Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Ni kipindi cha kusikiliza neno.
It's a good time to listen to the word.
Ya nibidi chukua Biblia yako,
And it's time for you to take your Bibles.
sababu wengi hatuna tena mabiblia,
Because a lot of us don't have Bibles anymore.
tunakaa tunaziacha nyumbani.
We always tend to forget it at home or leave it.
Lakini sio vizuri kabisa.
And that's not good, honestly.
Na kama una simu yako na mko Biblia iko ndani,
And if you have your phone and there's a Bible inside,
unaweza ukafungua,
you can open it.
lakini sio vizuri uanze kuchat.
But it's not a good thing if you start chatting.
Wakisema soma na unasoma,
If they say read, then you read.
na wakishamaliza kusoma unaweka simu yako chini,
And once they finish reading, then you put your phone down and you listen to the word.
unasikiliza neno. Kama uko na tablet yako
If you have a tablet
na ndani mko Biblia, unaweza ukafungua,
and inside is Bible, you can open it.
na ukimaliza unafunga,
And once you're done, you close it.
ili sisi wote tuwe tayari kumsikiliza mnenaji wetu.
So that all of us can be ready to hear the speaker.
Basi wakati atakaposimama tuchape makofi kwa Yesu.
So once they stand up, let's clap.
Chapa makofi, chapa makofi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Hey!
Karibu, karibu, karibu sana, karibu. Chapa makofi, chapa makofi kabisa. Haleluya, haleluya. Asante, asante sana mtumishi. Karibu na Mungu akubariki.
Haleluya. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Naitwa Robert Mgoro kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Na mke wasalimia. Amen. Amen. Mchungaji tafadhali njoo hapa mbele. Kachache tu. Hatuwezi kuingia kwenye neno la Mungu bila kushusha nguvu ya Mungu kwanza hapa. Tushushe uwepo wa Mungu mara moja, halafu tuingie kwenye neno la Mungu. Ninaamini kwamba Mungu ana makusudi makubwa leo, atahudumia watu wake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku Kuwaona ni Jumapili nzuri ambayo Mungu ametupatia. Nipende kushukuru uongozi wa kanisa kwa kuona kwamba leo inafaa nisimame mbele zenu.
Amen.
Amen. Kwa kweli niliwamisi kwenye huduma. Na tunapokuwa kwenye huduma kama hivi huwa hatunaga mchezo.
Amen. Yes.
Hatuna mchezo na madhabahu ya Mungu. Hawa ni watu wa Mungu wenye thamani sana. Tunapokuja mahali hapa tunasema ukweli wa neno la Mungu bila kupindisha.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Neno letu la leo litahusu kukumbuka.
Amen.
Kukumbuka tulikotoka kiroho na kimwili. Amen.
Amen.
Kukumbuka tulikotoka kiroho na kimwili. Bwana asifiwe sana. Unakumbukaje kiroho na kimwili ulikotoka? Kuna mambo kadhaa ya kuzingatia kwamba ulipookoka Mungu alikufanyia nini? Mungu alifanya kitu gani mpaka ukaendelea kuwa ndani ya wokovu? Kuna mambo kadhaa ambayo umeyatenda makubwa sana ukiwa ndani ya wokovu mchanga. Kadri ulivyokuwa katika wokovu umezidi kuwa mtu ambaye unashuka katika yale ulikuwa unayafanya mwanzo. Kwa maana hiyo ni kwamba kuna vitu ulivyovifanya mwanzo ambavyo leo huvifanyi tena. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo thamani ya kukumbuka kiroho yale uliyokuwa unayafanya uyafanye na sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi ni mazingira gani ulionayo, lakini ulifanya nini mwanzo? Ulipopokea wokovu ulikuwa na furaha nyingi sana. Ulipokea Yesu kwa shangwe sana. Lakini ulivyokuwa ukikua katika wokovu, ukawa na makundi tofauti tofauti ya marafiki, ukawa na watu tofauti tofauti ambao wanakuingia kwenye ufahamu wako, ukasahau ile ahadi ya Mungu uliyomwahidi kwamba utamtumikia maisha yako yote mpaka utakapokufa. Bwana asifiwe sana. Leo hii huduma unaona ya kawaida sana. Yale matendo ya mwanzo ulikuwa unayafanya huyafanyi tena. Kwa nini? Kwa sababu umesahau. Bwana asema kwamba ukumbuke kiroho ulikuwa unafanya nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kimwili tunaangalia nini? Tunaangalia kwamba ni watu gani wanakuzunguka, unakaa na familia namna gani, wazazi wako unawaangalia namna gani, rafiki zako unawaangalia namna gani. Hayo ni mambo ya kuangalia sana. Hakuna roho bila mwili. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa kama unakaa na watu, kaa nao vizuri, wahudumie vizuri. Maana yake ukae vizuri kiroho, lakini pia ukae vizuri nini? Kimwili pia. Na mwili wako uwe safi. Sio roho peke yake, mwili wako uwe safi.
Amen.
Mwili wako usiwe na mawaa mawaa. Watu waone ushuhuda ndani ya mwili wako pia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka jinsi ulivyokuwa ulikuwa na hofu juu ya mwili wako. Ulikuwa unasema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sitaki kuuchafua. Vivyo hivyo ukumbuke hata leo, usiuchafue mwili wako kwa namna yoyote ile.
Yes.
Ukae kama hekalu takatifu la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuende kwenye neno la Mungu. Tunaenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Kukumbuka tulikotoka kiroho na kimwili. Msomaji wangu kama yupo atakuwa tayari na mic ili kusudi tusiponde muda. Bwana nisomea haraka haraka afu tunaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Pole. Tusome katika Samueli wa kwanza, shetani anashindwa anapata nafasi. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 34. Samueli wa kwanza 17 mstari ule wa 34, 35. Utakuwa umemaliza hapo. Tafadhali kama umepata unaweza kutusomea. Samueli wa kwanza 17 34 na 35.
Tusome Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 inasema, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. 35. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia kumshika ndevu zake, akampiga, nikamua.
Amen. Nikamuua. Amen. Barikiwe sana. Soma pia Samueli wa kwanza ile 16 1 mpaka 13. Ndefu kidogo. Samueli wa kwanza 1 16, Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka 13. Tafadhali.
Samueli wa kwanza 16 1 hadi 16.
Hadi 13.
13. Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Jaza pembe yako mafuta, nende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. 2. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. 3. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. 4. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? 5. Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. 6. Akasema, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. 6. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, lakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zako. 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa Bwana, nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. 8. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. 9. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. 10. Yese akampitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. 12 na mwisho. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake.
Amen. Bwana asifiwe sana. Tunasoma habari ya Mfalme Daudi kuanzia asili yake, namna gani alivyokuja kuwa mfalme. Lakini kuna mambo mawili ya kujifunza kwenye habari hii ya Mfalme Daudi ni kwamba tunazungumzia habari ya ujasiri wa mambo yake ya mwanzo ya kumtumikia Mungu, kwa maana kwamba kilichomtia nguvu mpaka akamshinda Goliati ni kwa sababu alikumbuka jinsi alivyoua wale madubu na simba nyuma. Kwa maana ipi? Kwamba matendo yake yaliyomsaidia kuua wale wanyama yalimpa ujasiri kupambana na Goliati kwa ajili ya safari yake. Amen. Kwa maana nyingine kwamba hakuna kitu kingine ambacho kilimsaidia zaidi ya hayo. Kwa hiyo unapotenda matendo mema, unapofanya kazi za Mungu ndani ya huduma, ukumbuke uliyofanya ili yakutie moyo kufanya kesho zaidi ya hapo. Sasa twende sasa kwenye habari yenyewe ya Daudi. Mfalme Daudi wakati anachaguliwa na Mungu, hakuna mtu hata mmoja ambaye alitazamia kwamba angeweza kuwa mfalme, angeweza kupakwa mafuta. Kwa sababu watu wote waliangalia kwamba labda huyu mzuri mzuri, mnene mnene, mrefu, mkubwa ndiye Mungu anataka awe mfalme. Lakini Mungu kama alivyosema haangalii kama mwanadamu. Wakati huo, Mungu amemtuma Samueli kwamba nenda ukampake mafuta mtu ambaye nitakuwa nimemwandaa kuwa mfalme. Yeye hakujua ni mtu wa namna gani, ila Mungu alimtuma tu kwake kwamba uende huko zungumza naye ambaye nimemwandaa awe mfalme. Na wakati ameenda akafika pale, yeye anataka kukusanya watu kwa ajili ya karamu. Lengo lake ni kutaka kujua Mungu anataka achague yupi. Kulikuwa na wana saba wa Yese. Katika wana saba wale wa Yese, mmoja wapo alikuwa ni mdogo sana, mdogo mno, ambaye alikuwa hafai hata kidogo hata kwenye karamu yao. Maana wakati wao wanakula karamu, wanakunywa na kula, yeye alikuwa mawindoni anachunga. Bwana asifiwe sana. Wakati anachunga, ndipo Mungu akasema kwamba hebu sasa waanze kupita kila Mzuri, akasema huyu ndiye Mungu anamtaka, lakini Mungu akasema no, huyo sio ninayemchagua. Akapita mwingine wa pili, Mungu akasema hapana, sio huyo. Akapita watatu, baadaye wakaja wote watoto wote saba pale.
Yes.
Mungu akasema katika watoto wako wote hao saba sijachagua hata mmoja katika hao, maana wewe unaangalia kama mwanadamu, lakini mimi naangalia kama Mungu.
Yes. Yes.
Yawezekana kanisani hawakuoni, labda ni mtoto mdogo mno, unafanya kazi ya Mungu kwa huduma kwa namna ya ajabu sana, unajitolea sana kanisani, lakini sisi hatukuoni kama viongozi, hatukuoni kwa sababu tunaangalia kama wanadamu.
Yes. Yes.
Si kwamba tunapenda kuangalia hivyo, lakini ni wanadamu, hatujui moyo wako ukoje, lakini Mungu anaona moyo wako vizuri sana, jinsi ulivyo mdogo hivyo hivyo katika sifa unapomwimbia Mungu, Mungu anathamini sana kipawa hicho.
Yes. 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 Yes.
Usiache kumsifu Mungu vile unavyofanya kujitoa kwa ajili ya sadaka, hivyo hivyo endelee hivyo hivyo. Mungu aliyemuona Daudi akiwa anachunga akiwa mdogo sana, anayaona mateso yako juu ya kazi ya Mungu, anaiona kazi unayoifanya kwa Mungu, atakuinua kwa wakati ambao hutajua.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kama unaelewa, piga Bwana Yesu makofi mengi sana.
Yes. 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 Yes.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kuna watu wengi sana hapa wanakasirika, wanasema mimi Mungu labda hanioni kwa sababu mchungaji hanichagui, hanisemeshi kwa ajili ya kitu fulani, au mzee wa kanisa haniambii hiki, au mtumishi haji kuniona nyumbani. Hapana, hapana. Daudi hakuwa na wazo kwamba angeweza kuomba na Mungu, hakuwa na wazo. Yeye alikuwa anachunga kondoo tu, lakini Mungu anaangalia tu. Lakini angalia, kuna siri moja kwa Daudi. Kwa nini Mungu aliuangalia moyo wa Daudi kwa moyo mzuri kuliko mioyo mingine yote wale watoto? Kuna siri moja ya kwanza, Daudi tangu anazaliwa alikuwa na moyo wa unyenyekevu mno, moyo wa kutii, moyo wa adabu, moyo wa heshima. Huo ndio uliomsaidia mpaka Mungu akaona. Wakati wengine wanakuwa wanajipendekeza kwa wazazi wao, mimi na baba tuko sawa na nini na nini. Yeye alikuwa yuko sawa tu, wampe riziki yake sawa, wasimpe riziki yake hana shida. Yeye ni mnyenyekevu, akosewe asikosewe sawa tu. Yeye anaangalia kusudi tu alionalo moyoni mwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo hii sisi watoto wadogo, vijana sasa, kama mzazi hajafanyia kitu fulani unakasirika siku nzima huongei naye, si ndio?
Ndio.
Au mama hajafanyia kitu fulani siku nzima huongei naye. Haiko hivyo. Lakini unapaswa tu kumtii na kumheshimu kwa sababu ni mzazi wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuangalie vipawa ambavyo Mungu ametupatia, tuvitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu ndani ya kanisa. Hivyo ndivyo tu itakavyotusaidia. Tusiangalie mchungaji anafanya nini, tusiangalie watumishi wa Mungu hawajatuona au wametuona, tuangalie kusudi la Mungu kutuita madhabahuni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na labda niwaambie siri moja. Swala la kumtumikia Mungu sio swala la kuhamahama makanisa. Amen.
Amen.
Au swala la kumtumikia Mungu sio swala la kusema kwamba labda nikienda Katoliki ndio naweza kumtumikia Mungu vizuri, au nikienda Lutheran nitamtumikia Mungu vizuri, au nikienda Hosiana nitamtumikia Mungu vizuri. Sio kweli. Mungu hana dhehebu. Amen.
Amen.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo inawapasa kumwabudu Mungu katika roho na nini na kweli.
Yes. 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 Yes.
Ukweli ni huo tu.
Yes. Yes.
Hakuna dhehebu wala kanisa ambalo Mungu amethubutu kusema kwamba uende kule ndiko niliko. Hakuna. Mungu anakaa ndani ya moyo ulio safi, moyo ambao umechanganua, ukachanganua, ukajua kwamba mimi nimejimimina kwa Mungu tu peke yake.
Yes.
Uende Lutheran, uende Katoliki, uende popote pale, moyo wako kwanza ukoje na Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa uko ndani ya Hosiana lakini moyo wako umeumimina kwa Mungu, uko sehemu sahihi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa uko Lutheran, moyo wako umemimina kwa Mungu, umetubu makosa yako yote, dhambi zako zote kusamehewa, uko sehemu sahihi. Lakini onyo, unalishwa nini huko uliko? Ni mafundisho gani unayapata ili ukue kiroho zaidi? Bwana asifiwe sana. Hilo ni swala la msingi sana katika maendeleo ya kiroho.
Amen.
Lazima ujue mafundisho unayofundishwa. Mafundisho mengine hayamtukuzi Mungu. Lazima ujue kwamba dhambi ni uasi mbele za Mungu.
Yes.
Lazima ujue kukemea dhambi. Lazima uchukie kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Lazima uheshimu Mungu asubuhi, mchana, jioni na usiku.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen. Amen.
Amen, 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 mtumishi.
Daudi anasema kwamba kinywa changu kinamsifu Mungu mchana na usiku. Ndio wakati Daudi anasifu alikuwa haangalii kwa watu gani wanamwangalia. Anasifu mpaka nguo zinadondoka kule. Bwana asifiwe sana. Leo sisi tukisifu leo tunasifu alafu tunaangalia, hii nguo yangu labda itachafuka.
Amen.
Sitaki. Bwana asifiwe sana. Unakuja madhabahuni Kuja ili moyo wako uponywe peke yake. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Kama na machungu moyoni mwako nyumbani huko, sehemu toka kazini, uje kanisani, ndio sehemu ya tiba. Jimimine tu kwake. Hawa watu wa sifa hawa wamewekwa kwa kusudi maalum kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wanamimina nguvu ya Mungu mno. Wangapi wamefurahia sifa ya leo? Sifa ilikuwa kali leo, ilikuwa nguvu. Ilikuwa na nguvu sana leo. Hebu wapigie makofi watu wa sifa.
Amen, amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Wamefanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki mno. Sasa hatujui tu kwenye ulimwengu wa roho Mungu anawatumia mno.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anakaa katika sifa. Unaposhusha sifa, Mungu anashuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 13 hadi wa 14. Tuangalie sasa, tukumbuke tulikotoka upande wa kimwili. Upande wa kimwili. Kiroho nimezungumzia, nimemaliza. Tulikotoka upande wa kimwili. Kumbukumbu la Torati 8:13 mpaka 14. Kumbukumbu la Torati 8:13 mpaka 14. Hamjapata? Nisome mimi.
Kumbukumbu la Torati 8:13 hadi 14, maandiko yanasema, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
13 mpaka 14. Amen. Makundi yako ya ng'ombe na fedha zako na utajiri wako na dhahabu zako zitakapoongezeka, usimsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika utumwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi hapa tunamsahau Mungu kwa sababu tu ya vitu vidogo sana. Ulitoka Nyarugusu huna hata 100. Tumetoka Nyarugusu Kigoma huko hatuna hata 200. Tumetoka Msisi hatuna hata hatujui chochote. Amen.
Amen.
Tumetoka Tanzania hatuelewi tunafanya nini huku. Tumekuja tu. Lakini Mungu alitufunika akawa juu yetu. Tukaja mahali hapa, tulifika mahali hapa tukabarikiwa, tukaona kazi nzuri. Tukaanza kupata cheki. Baada ya kupata cheki tukaanza kusahau tulipotoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuliposahau tulipotoka, tumesahau hadi wazazi wetu. Tumesahau hadi walezi wetu. Tumesahau marafiki zetu. Tumesahau makanisa yetu ya nyumbani. Tumesahau ndugu zetu katika Bwana. Tumesahau ya nyuma yote kwa sababu ya fedha zetu ambazo tumezipata ndogo tu. Tajiri tu mmoja wa kwanza duniani, Elon Musk, angekuwa na kiburi kama sisi kwenye cheki hizi za makampani hizi, hivi angekuwa tunaandika chochote kwenye mitandao? Angekuwa hataandiki, lakini anaandika, yuko kawaida tu, wanavaa nguo za kawaida. Huyu tajiri wa Facebook unakushangaa amevaa t-shirt kama ya kwangu hivi, havai masuti makubwa makubwa, huwezi kumuona hivyo. Lakini sisi kacheki kadogo tu, yaani cheki nzima nataka kununua shopping ya dola 12 hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunasahau kwamba kuna mayatima tumewacha nyumbani kule, si ndio? Kuna wengine hawana chakula kabisa.
Ndio.
Humu makanisani kuna wengine wanakuja hawana hata chochote. Sisi tunanunua nguo tu, mavazi tu. Tunasahau kuna mwili wa Kristo unataka kujengwa hapa. Yesu alipokuwa duniani hakuzungumzia habari ya sadaka tofauti na kusema kwamba chakula kimo ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma neno la Mungu hakuna sehemu yoyote Yesu amezungumzia kuhusu sehemu ya kumi, si ndio?
Ndio.
Sehemu ya kumi imezungumzwa katika Agano la Kale. Lakini uwe makini, yale anachokuzungumzia amezungumzia kwamba mtu atoe kwa moyo mnyofu, ikiwezekana atoe 100%.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes. Yes. Yes.
Hii sehemu ya kumi kumi, hii sehemu ya kumi kumi hii ni agano la kale, na yeye akasema kwamba sikuja kutangua agano.
Amen.
Amen. Nimekuja kulitimilizia.
Amen.
Akasema ukiweza fanya 100%, sio asilimia, kwa sababu Mungu amekubariki.
Yes.
Hiyo ndio baraka Mungu amekupatia. Sisi tunaweza tunajifunga funga. Kwa nini? Ni kwa sababu hatujajua thamani ambayo Mungu ametupatia.
Amen. Amen.
Tuijue thamani yetu kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wananunulia wazazi wao hata sadaka, hata zawadi? Hata yaani tangu wamefika Marekani, mabinti na vijana. Hebu nyosha mkono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hebu jipigeni makofi. Mseme ukweli lakini. Unajua tuko madhabahuni hapa, hamna utani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumnunulia mzazi wako zawadi ni muhimu mno. Ni muhimu sana.
Tutafungiwa. Baba anakuona, katoto. Baba huyo. Mama anahangaika huko mpaka anajifungua. Wewe unaanza kunyonya, haujui, unaenda huko, unaenda unashika mic na kukataza, unafanya nini? Unataka kwenda kwenye moto na kukataza, hujui. Leo hii unaanza kuibuka, umepata kidogo, unamsahau baba, unamsahau mama. Hakuna laana mbaya kama hiyo. Hebu tupone kwa jina la Yesu. Wazazi wetu ni wa kwanza. Na mzazi sio lazima akuzae, hata kama ni mlezi.
Yes.
Ni wa kwanza kuhudumia, hata kama ana chochote muongezee.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mzazi amehangaika muda hajazaa. Wewe umejizaa wewe. Hapa nakuonya usifanye hiki. Wewe mimi, leave me alone. I don't care. Mungu Amerika, Amerika ilikuzaa. Amerika hajakuzaa. Amerika hajakuokoa.
Yes.
Umeokolewa na Yesu, na Yesu anatumia mzazi wako wewe kuzaliwa.
Yes, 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 yes. Hallelujah.
Mheshimu huyo.
Yes, yes.
Mheshimu. Ukimwona mheshimu. Akwambia osha vyombo, osha. Wala usiongee neno lolote. Angekufinya hivi tu chui, nyuma ni miezi miwili umekuwa kuzaliwa, umeonekana wewe. Unalingalinga sababu alikusaidia wewe kukua.
Yes.
Bwana atuponye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine hapa sisi tumeoa na tuna wake, wengine wameolewa. Wengine hapa tumepewa neema ya ndoa. Kwenye ndoa kuna shida nyingi sana. Nyingi mno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mume haongei.
Hallelujah.
Biblia inasema mume ampende mke wake na mke amtii mume wake. Upendo wa Biblia uko wapi kwa wanaume? Tunawapenda wake zetu kweli? Tuseme ule kweli. Tunawapenda kweli? Hatuwapendi maneno tu. Hakuna upendo. Umeenda wapi? Upendo umeenda wapi? Kila siku kanisani. Usiku nyumbani. Huyu. Upendo gani huo? Umpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hivyo wewe upendo wa Kristo kulipenda kanisa unaelewa kweli? Unaelewa vizuri? Yaani upendo, yaani Yesu anathamanisha upendo wewe kupenda mke wako sawa na yeye alivyolipenda kanisa lake. Maana yake yaani ukienda kwenye hatua hiyo, yaani kila wakati utakuwa mke wako acheke tu, atabasamu. Ndio maana yake. Sio ananunua tu. Mungu atuponye. Na sisi wanawake hatujaumbwa kupenda, tumeumbwa kufanya nini? Kutii. Kutii. Na ninyi ambao mnaenda kuolewa msikie hili. Muwatii waume zenu. Muwatii. Haya mambo ya Amerika, Amerika, kacha Amerika, Amerika huko huko. Neno la Mungu haliko kwenye Amerika wala sijui Ulaya. Neno la Mungu ni neno la Mungu tu. Uwe Ulaya, uwe kuzimu, uwe wapi, ni neno la Mungu. Na wala haliwezi kubadilika kamwe.
Yes, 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 yes.
Litasimama imara milele na milele, litabaki kuwa neno la Mungu tu.
Yes.
Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Hakuna kusema kwamba hili neno linafaa, hili halifai. Amesema umtii mume wako, mtii. Usipomtii huendi mbinguni. Huendi. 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 Utasema mimi lazima siendi, kwani mbingu ni ya kwako? Mbingu ni yetu ndio, huendi. Sasa amesema neno la Mungu linasema hivi.
Yes.
Mtii mume wako na usipompenda mke wako huendi pia. Lakini sasa usitumie nafasi kumtesa mwenzako. Kila siku nataka kuwa mpya, kila siku nataka sijui hiki. Usimtese mwenzako. Kama anakupenda usimuonee. Akikupenda usimuonee. Kuna mtu anaangalia, huyu mume sasa huyu ni boya boya huyu. Wani kunyoosha. Hapana, akikupenda mnyekee, mheshimu. Au furahie na yeye ndoa yake. Sasa ya kupenda wewe sasa hiki huyu boya huna kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio maana halisi ya kukumbuka ya nyuma upande wa mwili. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mkumbuke Bwana Mungu wako wakati wote, hasa unapokuwa na mali nyingi. Hapo ndipo unatakiwa umkumbuke Mungu zaidi kuliko chochote kile. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio umeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nimalizie sana. Nimalizie. Nataka kusema hivi, katika maisha yetu yote tusisahau kutenda haki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika yote ambayo tunayafanya tutende haki jamani. Tusionee mtu wala tusipende kuoneana. Halafu tuwe na upendo, upendo, upendo uanzie makanisani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji Luhumba anapenda kuhubiri kuhusiana na sadaka, anazungumzia kwamba kwa nini unakuja mikono mitupu wakati una maji nyumbani, una matunda nyumbani, kwa nini usilete huko kanisani? Kule ndani kule hakuna matunda kule, lakini kule nyumbani kuna matunda umeacha nyumbani. Leta huku na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa neno nzuri ya siku ya leo.
Thank you. Thank you for a good word for today.
Nakwambia tukumbuke.
We're told to remember.
Kumbuka kwanza kwenye ulitoka.
Remember where you came from?
Katika kiroho na katika mwili.
Spiritually and physically.
Katika mwili ulikuwa kiasi gani, ulikuwa namna gani?
Physically, how were you and how are you?
Na leo sasa uko namna gani kimwili?
And today, how are you?
Zamani ulipopokea Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako,
Before you received the Lord, how were you?
ulikuwa unatembea kiroho.
How were you walking spiritually?
Sasa leo hii unaendelea kutembea katika hali ya kiroho?
Today, how are you still walking spiritually?
Swali ni kwako.
That's a question for you to answer.
Kumbuka.
Remember.
Na kama unaendelea kutembea katika kimwili,
And if you are still walking physically, your old ways, leave it.
ile yako ya zamani achana nayo. Kumbuka pale ulipopokea Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako.
Remember where you agreed and turned into the Word of God.
Na mpaka leo endelea kudumisha upendo,
And today, continue forming your love,
toa sadaka kama kawaida, na hapo Mungu ataendelea kubariki.
giving out offering like normal, and there God will continue blessing you.
Asante sana na Mungu atubariki.
Thank you.
Amen.
Amen.
Ya twende matangazo.
Announcements.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Tangazo la pili, tunawashukuru watu wote.
Thank you for everybody.
Tunawashukuru watu wote kwa nafasi hii ya leo.
Thank you for everybody for this opportunity today.
Mungu atubariki
God bless you.
ili kwamba Jumapili nyingine tukutane tena.
So that next week we'll be together again.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tumekumbuka,
Today we remember
wengi wetu hawakuja leo,
a lot of us didn't come today.
sijui nini kinaendelea.
We don't know what is going on.
Katibu wa kina mama nimepata taarifa kwamba ana matatizo, ndio maana hakuja.
The secretary of women, she told me that she has some problems. That's why she didn't come today.
Wengine hatukujua ni shida gani ambazo zimewapata.
The others, we don't know why they didn't come today.
Tumuombe Mungu ili Jumapili ijayo tuwe wote.
Let's pray to God so that next week we'll all be together.
Kwa kweli tumepungua sana tofauti na kawaida yetu.
Honestly, we are few than normal.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jamani, tumeingia kwenye msimu wa kiangazi
It's summer,
na hapa Phoenix maisha si bora bila maji.
and here in Phoenix, life is hard without water.
Kwa hiyo lile zoezi letu la kuleta maji kanisani linaanza tena.
So our normal habits of bringing water every Sunday continues again.
Hatutataja mtu yeyote, lakini tunahitaji kuanza Jumapili ijayo tuanze kuleta maji ili yaweze kutusaidia hapa kanisani.
We will not mention any name, but we want, starting from next Sunday, so people can start bringing water so they can help out.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jumapili tutakuwa na ibada la Pasaka,
Next week we have Easter.
na kawaida yetu tunaanza saa 6:30
And like normal, we start at 12:30.
hadi saa 7, hadi kwenye saa 8 na vitu kule.
All the way till 2 something.
Kwa hiyo tuje kwa wingi.
So let's come.
Ni sikukuu kubwa kwa Wakristo kukumbuka jinsi Yesu Kristo alivyokufa na akafufuka kwa ajili yetu.
It's a celebration for the Christians. Remembering how Jesus Christ died and resurrected because of us.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Najua tutakuwa wengi,
I know we'll be a lot.
lakini tunaendelea kukumbusha.
But we're still emphasizing.
Ukiangalia hapa kanisani kwetu kwa sasa
If you look around in our church now,
ni kama kuna mabadiliko mabadiliko hivi.
there's a few changes here and there.
Kuko vyombo ambavyo hatukuwa navyo
There were instruments that we did not have.
vimenunuliwa, kwa maana tuna mpango wa kuwa na sauti nzuri kanisani.
They were bought. Because we want to have a good voice during the church service.
Sasa
So,
na manunuzi haya
and the buying of these things
yanafanyika kama tulivyokubaliana
are going like how we agreed.
kwamba mwezi huu kila mfanyakazi atawasilisha Mchango wake.
That this month every worker will complete their contribution.
Kwa hiyo yeyote aliyeleta mchango wake asirudi nao, amuone katibu wa kanisa tafadhali.
Anybody who bought the contribution, don't leave with it, see him.
Na hii ndio tulikuwa tumeagizana kwamba ndio wiki ya mwisho,
And this was what we said that it's going to be our last week.
lakini kwa kuwa hatujafikia lengo,
But because we did not complete,
tunaweza tukaleta hata wiki ijayo.
we will push it further to next week.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumenunua vyombo vya kutosha tu, na ipo siku tutawaonyesha tulinunua hiki, tulinunua hiki na tukanunua hiki.
We bought enough instruments. And there's going to be a day we will show you bought this and this.
Mtatuwia radhi kidogo, sauti hazijakuwa vizuri, bado tunaendelea kushughulika ili kuziweka vizuri.
You guys will forgive us. The volumes are not set yet. We're still trying our best to make it work.
Tuna imani wiki 2 zijazo hapa mbele mambo yatakuwa vizuri zaidi.
We believe 2 or 3 weeks, things will be better.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vyombo tulivyo navyo hapa kwa sasa ni vizuri na vitaleta sauti nzuri tunayoitaka hapa kanisani.
The instruments that we have for now are good, and they will bring good volume that we all want, church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tafadhali sana, endapo umeleta mchango wako uwasilishe kwa katibu.
So please, if you bought your contribution, let him know.
Kwa kifupi tunataka kusema tuliweza kwenda sehemu
In short, we want to say we went somewhere
tukachukua nusu kidogo ya pesa ili kuweza kupata hivi vyombo tulivyo navyo, tukitegemea kwamba tulivyokubaliana kwamba kila mfanyakazi atakamilisha mchango wake.
and we took out a few money so that we can get what we have today. If we agree on what we said, that every worker will complete their contribution,
Tafadhali sana toa mchango wako ili hata yule mtu aliyetoa ile ajisikie kwamba siku nyingine anaweza akafanya hivyo.
please pay up so that somebody who paid can feel that they will do it again the next time.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Tunayo makaratasi hapa.
We have papers.
Tangazo kwa wamama.
Announcements from the women.
Wamama wote watabaki baada ya ibada
All women will stay after service
kwa niaba ya katibu wa wamama.
in behalf of the secretary.
Tumekusanyika watu 74
We were 74 people,
na tumetoa 145.
and we took out 145.
Na Bwana abariki matangazo kwa jina la Yesu.
May God bless today's announcements.
Asante sana, tusimame wima, tusimame.
Thank you. May we all stand up.
Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe, sifiwe Yesu Kristo au Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Tungalika Mzee Luombe tufungie ibada letu kwa maombi, na pia unaweza kukumbuka wale ambao ni wadhaifu, wagonjwa, ili Mungu awape nguvu.
Mr. Laombe, to close for today's service and remembering the sick so that God can give them strength.
Asante.
Baba, katika jina la Yesu, simama mbele zako, natanguliza shukrani tele kwa kazi ambayo umetenda, tuliona kwa macho yetu. Tupa ulinzi, tupa amani, bariki kwa neno na kutufundisha jinsi unavyotaka. Tunasema asante. Bariki mtumishi wako aliyetoa neno lako na kuwa chombo chako kizuri katika mchana huu. Naomba Bwana endelea kuwa pamoja naye siku zote, ili siku nyingine atukumbuke. Tunakwenda kukumbuka tena na wengine ambao hatuko nao, wamebaki manyumbani kwa sababu ya miili imesumbuliwa na magonjwa. Kwa hiyo tunakimbilia kwako ambako ndiko kuna msaada tosha. Waguse wote walio na madhaifu, na hata wengine wako miongoni mwetu hapa. Tunaomba Bwana mkono wako waguse watu wako, waponye watu wako. Tunakemea magonjwa.
Yote katika jina la Yesu yaende mbali. Amani yako izunguke mioyo yetu sote, ili Bwana tuendelee kukuhudumia na kukushukuru, kukutukuza, kukusifu, kukusikiliza kama tulivyofanya leo. Tunataka kuondoka na kuomba uwe mtangulizi katika safari, tembee pamoja na watu wako popote tuendako. Kwa Yesu Bwana tunaomba, amen.
Ya twende na amani ya Yesu.
Jambo basi.